Morning, good morning, guys. Today is another day, another opportunity, and you're here. We are with a very, very hot topic.
Exactly.
Is love a choice or a feeling? We are going to know that from you and from my panelists over here. So I'll start from the other side. Tafadhali.
Naitwa Maestro Anto.
Umenyeshewa nini, Antoni?
Tunaelewa tu leo ni kabaridi kako hivi kiasi kiasi.
Sawa sawa.
Mhm.
I'm Linda.
Mzuri.
A good one.
Manu.
I'm Violet actually.
Yes, babe. Me, I don't know why this people today are happy, by the way.
Watu wanabambika tu.
Watu wanabambika by the way.
Sio topic kama ni
Ni topic kama ni anyway. Sorry for that. So our topic today is love a choice or a feeling? And most of us know, watu wengi hujua love ni feeling, si ndio? But kuna wengine wanachukulia ni kama love is a choice, si ndio? So I don't know. To me, I think love is a choice because you can have feelings for someone, but the choice still remains, by the way. So it's you to choose the person with the feelings, si ndio? So I don't know, Vayo, unatuambia nini hapo?
Huyo nani na feelings huyo? Ako na feelings, ana believe in feelings.
She believes in feelings.
Ah.
Eh, Manu ananijua.
Sasa kwani tunamuongelelea?
Ni kama ananijua.
Acha aongee mwenyewe.
Wacha mwenyewe aseme.
Kai. To me, I think love is a choice.
Uh-huh. Eh?
For
I don't know why Manu ni nini mbaya?
I think love is a choice. This is my reasoning. Unajua kupenda ni wewe unachagua kama unapenda ama kama upendi, by the way. Most of the people do that. Na like feeling someone haimaanishi sasa you love them, by the way.
Inaweza kuwa ni last.
Mimi kwanza naweza kufeel tu ja sababu ya hairstyle only, and that can't make me to love you.
Eh, maestro.
Just feeling, to me, love is a choice. You choose, you are the one who choose whether to love or not. But feeling, no, love is not a feeling.
Where? That is according to you, si ndio?
Mm.
You say you choose, you feel what you choose, and you choose what you feel. Where? Hiyo ni tricky.
I choose first, then I feel.
I thought and I believe in the feeling, kumbe ni choice. I was wrong.
Eh, Manu, surely.
Walai.
Sasa wait to you.
Manu, what do you have to say, by the way?
Mimi between love and choice.
What do you love ni nini? Eh, ay my God, ni between is love a choice or a feeling?
By the way. Oh, between feeling and choice.
Mm.
So maybe let me make it simple. Kuna hii ngoma inaimbanga by the way. Acha niwaimbie tu.
Ehe.
Sawa, tuimbie.
As a part.
Eh,
Mwenye uwanja kai.
Huyo ni chaguo lako. Si mnajua ngoma?
Jamani.
tunajua.
Chaguo, choice.
Uh-huh.
Choice.
By the choice, by the way.
So love is a choice. So what if you choose something wrong? What if you choose something wrong?
Then hapo hujielewi by the way.
By the way, that's true.
Then hapo hujielewi.
Like you're supposed to choose. Unajua ukifeel like ukichoose mtu ni mtu mwenye umemchoose venye yako na kitu yenye ako nayo, everything in her or in him.
Uh-huh. Kama ni mchafu.
Kama ni mchafu umemchoose hivyo, kama brush meno umemchoose hivyo, to be your love in good or bad.
Yeah, true. Kama brush meno. Yeah.
By the way.
In good or bad. Lakini kama unamfeel, mimi nimekwambia, by the feeling hutokana na
Hata kama pasi t-shirt shati ama
wewe feeling hutokana na, by the
Alafu
Sina example.
tena if you
unaona feeling most of the time hutokana na a specific thing umeona kwa mtu, by the way. Inaweza kuwa ni dress code, ni kiatu, hiyo tu ndimefanya ufanye nini, umfeel.
Ni kiatu.
To most ladies inakuanga hivyo, feeling inakuwa ni ka simple thing, ka single thing inafanya feel mtu.
Ni.
But then if you choose them, you'll pick them the way they are na umuunde venye wewe unataka.
But unajua watu wengine waundikangi.
By the way, wengine wako beyond repair by the way.
Kama mbona
Eh, wengine si ndio?
Wengine wako beyond repair.
Hata ujaribu.
Linda, what do you have to say, my dear? Is like to you, is love a choice or a feeling?
Mi
Like as a lady, speak to according to the lady's perspective. What do you think?
As a lady.
Is love a choice or a feeling? According to us ladies, Zuriel.
By the way. As a lady mwenye ako na feeling.
Mi naona, mimi kusema ukweli, love ni choice.
As a lady mwenye ako na feelings.
It's not a feeling. Unajua mbona nasema hivyo?
Mm.
Okay, roho yangu inaweza kupenda, but we si hauna hiyo, we sio type nataka.
Mhm. Akili.
Lakini ndio unaweza kuwa wewe type, but then inaweza kuwa wewe si chama like nini kuji nimeelewa.
Umeelewa? Eh.
And you, maestro, our one and only.
The gangster.
To me, I think
Starboy.
Maiwe, stable.
okay, to me, I think ni love na feelings,
Like is love a
La choice
feeling and choice,
choice or a feeling?
ama feeling.
si ndio? So I'll speak in regardless to men, si ndio?
As a man. Okay.
Love na feelings na choice ni something like ina depend na time. Unaona?
Time.
Yeah.
Why?
Kuna ile time ya uta choose feelings na kuna ile time yenye
Ni choice.
Una choice.
ni choice. So many people wanasema men at a younger age huwa wana prefer sana ku choose, yeah, hiyo ma feelings. But sasa ukipata kama sasa maybe miaka imeshasonga songa imeenda sana, hii mambo na feeling haitakuwa sana. Unaona?
Unajua hapo when you're still young uko unajielewa. By the way.
Ah, hapana, si ati
Walai.
Let me tell you
hujielewi.
Sasa ulikuwa na feelings tu by the way.
something, Anthony.
Juu uko unajielewa, uko umeelewa mambo na feelings vizuri. Mambo na love. By the way, unajua choice na love.
No way, man, no way.
Walai, serious.
It's very true, man.
Unajua, unasikia, unajua ukikuwa young,
No.
You were still learning.
uko very energetic, unaona?
Sasa ulikuwa una rely on feelings.
Uko very energetic, unaweza fanya anything unataka. Tena hapo hivi adolescent stage bado inakusumbua.
But mimi naona when we were young ilikuwa better off.
So aje?
Juu ilikuwa true love.
That thing was true. Kwanza hapo ilikuwa feeling more than the choice.
Si ndio that's nawaambia ukiwa young,
No, when you are young, you are not because you are not exposed. Ulikuwa unaona, okay, wale wenye wamesomea, unajua kuna wenye wameanza love even in preschool.
ECD.
Kwanza kwa ECD.
Yeah.
ai we ECD wewe.
Uko tu kwanza uko
Ujaiona nini nakwanga
By the way.
kuna yule boy ulikuwa umemark mkiwa ECD kwanza hata class 1 2 3 hapa, and
true. Mnakaa tu pamoja.
So hiyo ni love.
you felt like that was ka love in it.
Yeah.
Alikuwa pale shule, unajua this handsome boy unamwona kwa hii surrounding ya nini ya shule ama kwa estate mnaishi, but now ume grow up, umekuwa exposed, you've seen a lot of them mpaka unakuwa confused.
Kisusu, hata kisusu kwa gumboot.
Exactly.
Sasa hapo ukileta feeling, by that one ina lead to heartbreak. Juu nilikufeel tu nikakuchukua, but sasa siku kupick venye uko. I saw something, just ka one thing in you, and I decided to have you as my boyfriend, unaona?
Maybe the meno. Yeah, true.
Aya, venye tunaendelea nazidi ku discover some things in you zenye sizipendi.
Yes, nani?
I don't love them. Inafanya mtu unacheatiwa ama unaachwa, unaona?
Unaongea na feelings, mama.
These feelings, I'm just trying to elaborate this thing to you people.
Huh? Are you good? Director, can we have serviettes tafadhali?
But unaona aje Violet? Unaona by the time tunaendelea kuwa wakubwa, unajua pia peer pressure pia inaingia ndani. Unajua peer pressure ikiingia ndani unapata maybe people at your age wamesha get married na wewe bado ndio uko hapo peke yako uje get married. Sasa hiyo peer pressure ikiingia ndani, sasa unapata una fall in love tu anyhow tu.
To choose anything that utaona mbele.
No, Kababa, take your time.
Hakuna, unajua?
Take your time and choose what you'll spend the rest of your life with.
Kababa jameni.
Hakuna sasa una take your time unaingia 60.
Take your time. Let not peer pressure interfere with you.
Hakuna mambo na taking time.
Okay, sai
Take your time.
There's no way to take time.
Anto unaenda na nini sai?
Sasa hivi watu wanaenda na nina choice ama feelings.
Right now. Ah, mimi bado sija choose side.
Si unajua you can have
Sasa uko wapi?
Si nimesema ina depend na
feeling for anyone.
Wacha kuwa moto na baridi.
time. Time yenye uko.
Time, my dear,
You can have feeling for anyone.
Time iko wapi?
Sasa hiyo time
utazeeka.
Utazeeka hapo na time.
inalai wapi?
Utazeeka.
Inalai kwa choice ama
Wacha nizeeke, sikia, wacha
This flower in you
inalai kwa
nizeeke, sikia, wacha
will fade away.
We, the flower.
nizeeke. Ikifika hiyo time ndio tuta choose yenye itakuwa.
huh?
Sijui kama itakuwa
So right
Yenye
feelings.
now you're going with the
itakuwa.
Eh?
feeling.
Yenye itakuwa.
Eh.
Atutapita na kenye takuwa.
Yenye itakuwa.
Yenye itakuwa tu hiyo time.
Wow.
Hii ni serious.
So you can go with any.
Hapo nisema aje?
Yeah, any can make depending the time.
Any can make, so you don't have a type.
Depending with the time.
So you don't have a type, you don't have a choice, you don't have anything.
Maswali mengi ya nini jameni?
Wewe. Okay, but there is a clip niliwatch jana. This girl ameka nails. Ameka nails ni mrefu. So like anasema anataka like so ule mtu alikuwa anamuuliza, sasa hizi nails zako unafanyanga kazi kweli, like the nails are so long. So akasema, mbona nifanye kazi na niko na pesa, niko na mwili, niko na sura, niko na everything. So yeye akasema yeye akipata mwanaume, sasa Mlanto amesema hivyo yeye anything. So I think that thing should go to her, to him I mean.
Sasa hapo ndo choice inaingilia sasa.
Like sasa like atataka mtu mwenye anaweza muosha. So kwa sababu alikuwa anamuuliza as a ladies, unajua kuna parts zenye unaosha nini nini vizuri. So yeye akasema ati mbona na kuna wafanyikazi na kuna boyfriend.
But hii ni type ya mtu bahari.
Ati boyfriend amuoshe.
Yeah.
Zuri.
You guys be serious.
There are those people. Kuna wale wanapenda mademu kama hao.
Mkuwe serious tafadhali.
Zuri, leo ndio tuambie nini?
Babu mwenyekiti.
Muhenga.
Rais mwenye maploti
Muhenga.
Hebu rudia kitu hapo nyuma.
mwenyewe.
Warudie hiyo story.
Hiyo story sijasikia vizuri.
Or like
Anasema urudie hiyo story yenye
Pull up, pull up.
Or like the girl alikuwa ameka nails.
umesema.
Like unaona ladies weka nails. So like yeye ameka like extra, like extra.
Slay queen, yani in short.
Yeah, so ni refu.
Oh, kama za Vayo.
So like the person was asking her, hizi nails zako, how do you do your cleaning? Because as a girl tuko na places mingi za kuclean and you need to clean very well, si ndio? So yeye akasema ati why should I clean?
Why? Yeah.
Like why should I really clean? Mm? Akasema mbona mimi ni clean na niko na mfanyikazi, niko na boyfriend. Ati mwanamume akinioa yeye anafaa jua akienda kazi akirudi inafaa nioshe, inafaa nitengeneze, inafaa nipake makeup, inafaa nini nini, hivyo hivyo tu. So that's why nilikuwa nasema sasa
Me, I agree with that girl.
Una agree aje na hiyo?
wewe hakuna Zuri, wewe unatuambia nini?
I agree with that girl.
We,
Ako na pesa.
Eh, ako na pesa.
tukue serious sometimes pia.
Asi yako tu sawa kama ako na pesa.
Si ati akuwe tu sawa, no.
But bado huwezi lala.
You as men, it's high time you learn to take care of your girlfriend. Hata if
Hadi kumuosha.
We,
it takes kuniosha, yeah, kwani
Wewe wacha kwa mtoto.
nikuosha na ungali young nikuoshe.
uoshane? Yeah, tuoshane. It's love.
Ai, hapana bwana.
Mbona ukatae?
No, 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 no.
Ai, zi, you are very young.
It's unaona kwa marriage if you take it, nyinyi ni maadult, hata kwa relationship amtagone.
Kwanza mwili ni yako, yes.
Lazima mkue childish, mkue
Ati nikuoshe. Unajua sisikizi vitu
But sasa
ako.
vizuri.
unajua tuko Kenya bana.
Like huyo dem alikuwa anasema yeye anataka
Amwezi
Leo tuko Kenya.
mtu mwenye anamuosha.
Leo tuko Kenya.
tuko Kenya, yes, but bring that abroad into me.
No dem, no huyo dem ni Mkenya.
Mimi kwanza vile penye mimi natoka hiyo kwanza hiyo.
Ati bring what?
Huyo dem ni Mkenya, imagine.
Si umesema si tuko Kenya.
Eh, tuko Kenya.
Hizo vitu zenye the white people are doing, bring it back home.
Hizi mambo na wakoloni na China nazo zibaki huko tafadhali.
Unaona
Mambo ya wazungu ni
Tubaki
vitu kama ni
wazungu.
tukuwa Waafrika tu.
hizi ndo unapata mkizeeka unaambia bibi yako eti yo tumeshazeeka, kiss ni ya nini? Tumeshazeeka, sijui kushika mkono ni ya nini?
Ati love malavidavi ni za nini?
No, I'm your wife whether nimezeeka, nimefanya nini. That's why I'm preferring go with the choice, not a feeling.
Zuriel, huyu kwako love is a choice or a feeling?
Hiyo vitu niko love.
Najaribu kuimagine.
Na collabo.
Najaribu kuimagine tuko na tunaoshana na
But pia Zuriel ako
Lakini
Zote.
sawa.
tuambie Zuriel, hebu tell us.
Zote in one basket.
Si hiyo kitu ni package yote
Inakuja
You choose what you feel.
inakuja multi pack.
Eh?
Hiyo kitu inakuja zote mbili
You choose what you feel.
Ama multi-track.
ama nyi mnaona aje?
Ati multi track. Ni multi pack maestro.
Ni multi pack. Si unajua before uchague mtu, hiyo venye nyinyi mnasema, I kind of feel before uchague mtu si lazima like kuna kitu inakuanga imekupendeza kwake. Sasa hiyo kitu inakupendeza kwake ndio inakuleading up to wewe make your choice. Na hiyo sasa hiyo nini inatanga hiyo choice?
choices.
Si ni hiyo feeling ndio inaleta hiyo choice. So hizo vitu zote ni collab.
Na collabo.
So you prefer you feel first,
And that's why nilikuwa nishawaelezea
You feel first
then you
earlier,
and then you choose.
choose.
Ndio.
ina depend the time.
Si lazima nikufeel ama.
Sasa wewe umeenda kwa feelings. Sasa wewe sasa mimi umechoose love is a feeling.
Sasa ninakufeel ndio nikuchague ama.
Then you choose.
Ama kwani ama sio hivyo.
Exactly. Una feel
Huwezi chagua,
Nakufeel alafu nakuchagua.
Mbona umeruka Manu?
huwezi chagua
Siwezi kuchagua alafu ndo nikufeel.
najaribu kumsupport.
Haiwezi.
No, I
No
Najaribu
love you.
way.
kumsupport. Juu ni ukweli.
Feeling itakuja.
Ati feeling itakuja.
Unaona?
Feeling itakuja baadaye.
Unaona hapo kwa choice
Hakuna feeling
Haiwezi kuja baadaye.
inakuja baadaye after.
ukisha choose mtu ni hivyo, feeling ishatokelezea tu.
Feeling haiwezi kuja, feeling inakuja ishatokezea. Kwanza maybe ilikuja at the first point.
By the way, inaanza na feeling by the way.
alafu ndo choice
Manu
Alafu choice ikuje.
inafuata.
ameniruka live.
Nani?
Unajua nini? Unajua nini?
Wewe wacha kufocus.
Acha nikwambie kitu moja. Ndio uamue, ndio uamue it's him.
Yaani Anto unachitiwa. Mbona umekuwa mkali kwa Viola simu hivyo?
Lazima kuna hiyo feeling umekuwa nayo since.
Acha nikwambie, unaona to ladies, this is what I'm saying.
Ilikuwa ni chukua hiyo simu. Director, chukua hiyo simu.
To ladies, I can only feel a single thing in you. Unaona?
Like what?
Alafu itakufanya aje? After umefeel utafanya aje?
Aya, nimeka feel,
Utafanya aje?
Eh, she love.
nika move in na hiyo kitu nimefeel.
After umefeel unafanya aje?
Huh?
She will
So you choose
After
fall in love.
sasa.
umefeel unafanya aje?
No, first sita kuchoose.
Ehe.
Ai.
I'll just love you because of that thing.
Ehe.
Tuseme tu ukweli wewe.
Na sasa
Sasa hiyo ni choice.
Acha kudanganya.
That's not a choice.
unajua wewe una contradict hizi vitu.
Huwezi choose mtu randomly.
Unajua wewe unakuja ati love alafu feeling. Ni hiyo feeling ndio inaresultingi kwa hiyo love, sio the other
Anataka kufanya kitu kubwa na kitu kadogo.
Huwezi choose mtu randomly.
way round. Sasa utachaguaje mtu mfeel wewe pia uko aje?
Mnaniwekanga.
Unachagua na okay.
Tuongee facts.
Unaweza chagua mtu haumfeel.
Okay.
Aje sasa?
Because of wewe na because of money na pesa
Utakaje na yeye? Ama nyinyi
Na
wewe.
mnaongelea,
pesa.
I can love you but I don't feel you.
ngoja kwanza, ama nyinyi mnaongelea ati mtakaa wapi?
Nini?
Ama tunaongelea nini?
I can love you and I don't feel you.
Ati?
Maybe because
Ati? Ati?
Si because isikia, because there's something unataka, that's
nilikuchoose because of the money, I don't feel you.
Eh.
why.
Pesa basi.
Unaona? You are after something.
That's what I'm talking about.
That's why unasema
Alafu utaishi na mtu kwa nyumba moja. Alafu wewe unataka bado muoshane nini?
Love.
Eh? Ati unataka malavidovi at 60. Alafu ati unasema ati
Alikuja because of money.
I'll feel you after nimekuchoose.
Wewe sikia vayo, ulikuja because of money na unataka kuoshwa.
hakuna.
Hiyo haiwezi.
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 Sasa unajua hapo hivyo.
Wewe tulia na wewe kwa hoteli.
So, unajua venye umesema ati jumuona pesa. Hata hiyo mwanaume atakuwa tu mimi niko na wewe juu najua I have money. Si ati nakupenda. Hiyo haiwezi, hiyo ni uongo.
Okay, according to men, according to men.
Unless
So me, I'll be anaona hapa tuko na a very good number of men. So I'll ask one thing. What moves you to a girl? Because tuko kwa live, kwa love na kwa choice na feelings. So what make you feel a girl? Or what pushes you to a girl?
Unajua Sandra wanasemanga, unajua men huwa wana fall in love easily than women.
With what they see.
Oh, you are very light in the end of the day.
Yeah. Unajua yeah?
Yani mnakuanga very very light
exactly.
Yeah.
with your hearts.
They fall in love with what they see. That's why they rush in breaking people's heart because
Yeah. Very true.
We.
they rush in feelings, not choice.
But for a lady, but for a lady ata take time before fall in love.
Na wewe mbona pia ulikuja hapo kama unajua atakuvunja?
It will take time.
No, me, I take my time and choose.
But men wana fall in love easy.
Na bado
Unajua men wanakuwa attracted na
unajua funny part about ladies
They
some smaller things.
ni unaweza chukua hiyo time mingi uchoose na bado choose nonsense.
Guy.
Hizo ni personal. According to you, Manu, what can push you to a girl?
Unajua,
Like nini inaweza kufanya like I want to know more of this girl.
Naona mimi ndo the worst.
Wewe ndo unakuanga the worst.
Mimi nikionanga dem nasema huyu ni mama huyu. Na kama
Utamjua uko mbele mbele.
So like ni nini anafanyanga na mark?
Utamjua uko mbele mbele.
Ni like yani vile unamuona tu like akikunice tu.
akinibamba tu bora ni
Nini nakubamba hiyo sasa?
si kuna like naona kuna kwa nako ka feeling unaonanga tunajamii hii dem ako sawa.
sema tu ukweli, wewe sema tu.
Nini hiyo ukiona inakupea
Si amesema feeling.
Wacha kutupeleka
feeling?
Si amesema feeling ama
huko nje.
Si ni ka feeling by
Wewe
Wewe kuja tu straight.
feeling. Feeling nakujanga tu.
haikujangi tu eti sasa you just see any other girl and you feel them.
yako hivyo.
No, zia yuko hivyo, you can't lie to us.
Nikiona tu mdem tu nasema basi ni huyu. Huyu nimemark huyu. Na nikimmark ni hivyo.
There must be that thing.
Wewe sema tu ukweli man.
Sandra, you agree with me? There must be that thing unaona kwa mtu ndio umfeel ummark.
Yeah, lazima kuona kakitu kamekupush mahali.
We are not like you.
No, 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 no. Ah.
Hapa Sandra hapa akiuliza ameuliza aje as a man's perspective.
Nyinyi kwani nyinyi
Wewe unaongea kaa nani?
Wewe ni man.
anaongea sasa hapa, anaongea kama human being.
Kama human being.
Lakini
There must be that thing inafanya
Zuri leo ya zamani.
but the question was to men.
Unaongea mingi leo ya zamani.
Asa mimi
The question is to men, but you can't lie to us that just because you are men.
we are not lying.
That's
We are
No, you are
because you are man.
not lying.
human beings. There must be that thing that
Sikia, tunawaambia ukweli mtaka kusikia.
Hamtaji kusikia.
pushes you to mark someone.
Okay.
Sasa basi mbona mmetuuliza?
Hiyo ni
Ah, hapana.
Tunawauliza lakini tumaanishi mtudanganye.
Manu anasema ukweli. Na mimi pia niko kama yeye basi.
Remember, ladies do ask what they know. Yeah, we know.
Uko kama yeye pia.
But tell us the truth.
The truth is that that.
Is that what?
The truth ni hiyo, kila mtu anajua.
Unajua, the more you dig, the more you get confused.
So we are going for a short break and we'll be back again. And the topic still remains, is love a choice or a feeling?
Hey.
Mimi nimeona kwa men perspective sana sana ni kama feeling feeling, alafu mmoja hapa ndiye amesema na collab.
Collabo.
So we are coming back. Our dear viewers, can you tell us, tuambie tafadhali. We'll be right back. Lakini kuna penye anakufikisha, penye boy wako akufikisha.
Sikupendi. Kuna kwenye unanifikisha. So that's why no strings attached.
Sasa wachane na mtu wako ukuje kwangu. Ni nini mbaya?
Hapana, siwezi mwacha.
What?
Si uko na mtu wako.
Anto nyinyi ndiye ni personal.
Ai,
Si personal eh.
Anto, huwezi kula sukuma kila siku bwana.
Ai.
Sukuma ndo na.
Hadi lazima uchange diet.
Lazima uchange diet.
Hey.
Elewa, si kuuliza vibaya.
Hey, we. We bayo.
Si kuchange diet. Let me tell you.
Dad tena. Sasa unamaanisha eh?
Okay. Unaweza kuwa uko na ex. Huh?
Lakini alikuwa good
But ex
Unaona, sikia kwanza
in bed.
was,
bayo, hata before ndio mambo na ex, sio mambo na ex, mkishachana ni hivyo.
wacha nikwambie.
Usiniambie.
Wacha.
Okay.
Sawa.
Haiwezi hivyo.
Unaona in this thing we called making love.
As long as bado mnaongea
Kuna making love with romance, alafu kuna making love.
Itakuharibia relationship.
Hiyo tu.
with no feelings.
Casual.
Kama nikwambia, kama nikwambia kama ni making love, hiyo ni with love, with everything, but hii ingine, that is what you call inaitwanga nini, just hit and run.
Kuna ya feelings, alafu kuna ile ya choice sasa.
Hiyo si hiyo hakuna ku make love hapo.
Afflictions.
Kuna watu wengine by the way they don't know about foreplay, they don't know, like they just jump into you like unaona
Hey.
Tupeleke pole pole, tupeleke pole pole.
venye chura hujumpia maji, like hivyo tu wako like okay, they wana perform vizuri, yes, wana perform vizuri kabisa in the real game,
Anarukia, anakurukia tu, lakini yeye anakurukia.
Lakini ni
Lakini
lakini this ka
millennials.
anakurukia.
foreplay ama nini hawana.
Ni ajui.
Lakini ni millennials.
But ex ako na hiyo, that's why no strings attached. Let's do the thing, tumalizane. You don't know me, I don't know you. Tujaionana kwanza, tukipitana kwa barabara nikiwa na mtu wangu sijifanyi unanijua, you don't know me. Ikifika kwa the Real thing, let's do kenye imetuleta hapo na tumalize na business.
Lakini sasa venye unasema hiyo business hivyo, with the time, as long as venye mnaendelea kufanya hiyo kitu, mko sure
Lazima nikujue baya, hakuna kitu kaa hiyo.
Mtaweza ku attached, by the way.
mtapendana?
Hapo sasa ndo kuanga shida by the
I must sikia, I must know you.
As long as
if you
There's no sikia nani, Rongo.
unajielewa, utaongeza feelings.
Rongo, uko
Hakuna
Rongo sikia.
serious?
kujielewa.
Ni serious by the
Unaona
Hakuna
way.
mara ya kwanza inaweza kuwa hivyo, hakuna feelings nini, mara ya pili, but mara tatu, mara ya nne, haya bana, kuna mtu mmoja atakuwa
kujielewa, my dear.
Lazima
kuna watu hufanya hata of years.
anapenda mwingine
Miaka by the miaka.
na uko na experience.
If you stick into business, you stick into business.
lakini baya kidogo na
Just chop chop.
This is what is bringing us together.
experience.
We agreed. Si ati wewe ndio umesema no strings attached. We agreed. Nimesema sawa. It's that. Wewe pia ukasema sawa and we agreed on that.
But imekuwa tamu.
Sasa unajua hiyo ina
Hapana,
Lakini
depend.
si hakuna cha
unajua
Sikia.
kukua tamu. We have to agree.
Hiyo ina depend the person you are.
Nini kuwe hata to invent styles zingine mpya.
Unaona? Yeah, ina depend the person you are.
Usiingize feelings. Usiingize feelings. It's business. It's business.
Hata akitaka akurusha juu ya muti.
But after hapo we don't know each other.
It is a business.
Sawa, you are my ex.
Seriously?
Yeah, you are my ex.
Okay, guys, me I think we should me no, me kuja ku understand one thing. Okay, I agree with Vayo in another way, but me kuja ku understand one thing. Like nimekuja kuona this thing we call sexual intercourse is more than just a, is more than the thing that we do. Like it is so much connective.
intimacy hiyo inawa connect.
No.
Intimacy itawa connect.
Because unajua,
No.
Mbona unaona like mbona after mmefanya hivyo for a long
yeah, alafu it's so much spiritual, by the way. Yeah.
Spiritual ni kama iko kwa
time?
Ribo shatare.
mentality yako.
Bana zari kuombea hapa sasa.
Spiritual ni mentality.
Sasa tena mmeingia chai.
Spiritual ni mentality by the way.
No, hakuna mentality.
Hakuna cha mentality.
This thing, acha nikwambie.
Mbona watu wanaanza kufanana?
God.
Ai.
Ona fana mpo hapo.
Sasa kufanani.
Sasa kwa nini?
As in wale watu wamekaa kwa relationship sana.
Fanana.
True.
Wale watu wamekaa kwa relationship sana.
Hadi kuna zile character
Unaanza kunini kwa huyu mtu.
Watu hufanana. Sasa mnacheka nini?
True.
Mnafanana mkishazaa watoto.
Hapana.
Hakuna wewe na niva.
Kufanana nayo.
Mkizoeana.
Vayo
Watu
Kufanana
jameni.
wafanana.
So I was saying this, like it's more spiritual.
Ni akili, hiyo ni akili by the way.
I'll tell like sex is more spiritual than the body itself, like what we do. Because mimi naonanga si ni hiyo bond mnaleta pamoja, alafu sasa most of the people watumie protection. So you guys are doing it body to body. Unaona? So like mko very attached in a way that ushaona huyu boy amdate. Lakini just because you people had something going on, akikuona na mtu mwingine ana feel vibaya.
Hao ndo sasa sijui English kwaya.
Ukimwona na mtu mwingine una feel vibaya. So that there is something that in our connect. Unaona? Hata kama baadaye mtakuwa mmekosana nini nini, mkipatana like kuna tu venye mta conclude tu vitu nini nini na mko pamoja. Yes, hakuna strings attached, but me I will tell you something. Sex is spiritual value. Like it's so much of
Spirituality is mentality.
Hapo napinga. Hapo napinga.
Tunapinga, si ndio? Yeah, mimi na nyumba yangu tunapinga.
Napinga. You can choose to involve feelings and you can
we nyumba.
Tena nyumba ingine iko huku.
choose not to involve feelings.
Hey.
You can choose not to involve feelings and you can choose to involve feelings.
No. You just in the title.
Kama ni no strings attached, ni no strings attached.
Let's agree on that. That is the thing.
Na mbaki hivyo. So you want to tell me wewe ukikuwa na mtu like for
Hivyo.
Hata
one, mimi walai, mimi niki have sex with someone twice na tumesema no strings attached. Mimi the third time, ai, kamwe kashaanza kuenda bwana.
Hapana. Ona, no, this is what happened. Unaona? Make sure, maybe for us to have that no strings attached, make sure you have your person.
Because how?
Yeah, I have my person.
Lakini unajua sasa mimi
None of us is single. That thing inakuja when a lady is single, a
hiyo ni condition by the way.
no.
man is a
Hakuna hiyo kitu wewe
But
man akona mtu mwingine.
bayo.
do you know ladies
Unaona?
Bayo, hiyo kitu ni mbaya
Ngoja.
no?
by the way. Hiyo kitu ni mbaya.
But do you
Sikia.
Si
know ladies mostly
Si
mbaya. That thing
tunakuanga na mtu na feelings na
mbaya we. Hiyo ni kitu
exists and it can happen.
wao.
inakubalika hadi sahi.
Ongea ama mtaniongelelea nyinyi.
Story ni yako.
Sawa basi ongea.
Unajua hiyo kitu ni mbaya because it will be draining your love with your partner.
No, it's not draining
No, obviously you'll shift
Sikia, ni hivyo.
anything.
the love, by the way. Obviously uta shift love.
Sita nayo
Itakuwa na drain wallahi, sikudanganyi.
Oh, hiyo ni ukweli, Anto.
Because utakuwa unakuja kwa mtu wako unapata maybe there's something yenye huyu ananipatia, yenye huyu anipei.
Na huyu mwingine anipei.
So I just shift. Unaona sasa nitaanza kushift pole pole tu, pole
Sasa hiyo ni
Kwanza
pole and then
mentality sasa.
learn to multitask.
unaona mwenye anaongea hapa vizuri ndio ni lover girl.
So unajua venye unasema hivyo.
Me I'm a lover girl, I believe in no strings attached.
No strings. My
Yeah.
Uongo.
God, no way.
If given a chance to perform it,
No, no way, Vayo, no.
So unaona venye unasema hiyo no strings attached, ndio?
mtanipigia makofi. Mtafurahia.
Sasa hiyo si pia tunaconsider ni kama una cheat.
Si kucheat hiyo.
Una cheat, si ati uko na mtu.
Hiyo si
Si uko na mtu.
Jina ni mbaya.
Hiyo si
Si uko na mtu lakini bado you are having sex with another guy.
Kwanza cheating on a boy, cheating on a like kuwa na mtu mwingine when you are married, that is cheating.
Na ukiwa na boyfriend.
But when you have a boyfriend, that is not cheating.
Ni nini?
You are not married to me.
Nini?
I'm just keeping frogs to get that main frog. Natafuta tu mtu wangu kwa watu. Like, what's wrong with that?
Si utulie
Lakini unaona venye unasema hivyo.
Hiyo si
Unaona venye kuna mtu mmoja alafu unaenda kwa mtu mwingine.
Sio cheating.
Yeah, kama partner wangu amejua ni cheating, lakini asipojua there's no cheating there. Hakuna mtu anacheat.
Hiyo ni cheating hata kama
Proof ni gani?
But there is one thing me
Lazima tu stay loyal.
Uko na girlfriend na uko na mwingine unasema una cheat girlfriend. No, that's not cheating.
Alafu Anto, kitu kingine, loyalty starts with your feeling. If kama unajua ni
Sasa wewe unaongelea mambo ya feelings na unasema asipojua ni
Unasema
Sasa unaona I don't believe in loyalty, by the way.
Wewe usiongelee mambo ya loyalty.
Na usharuka.
Msikie.
No strings attached.
No strings ahead, tumesikia.
So hiyo feeling, kama uko na mtu na uko loyal kwake, like unajua unamfilia, unampenda kabisa, but then uko kwingine huko una cheat, vile umesema una cheat. Sasa kama unajua unamfeel yule mtu na hiyo feeling haiwezi ika change, but unaenda huko tu ikue casual, iko sawa.
Mimi ita change automatically.
Lazima ita
Mimi yangu ita change automatically.
Haiwezi change.
Kwanza ita change automatically. Kwanza ata sense tu like kuna tu venye tu.
No. Zi, acha nikwambie Sandra, the fact that sijakwambia I have someone inamaanisha I love you.
Imagine your actions, imagine your actions will speak louder, my dear.
No, I don't want to hurt you.
For real.
Unless for
Ama ndo nadanganya.
Only if you want.
Mimi kwanza once nimeanza like nimeanza kuchat na mtu mwingine, nimeanza kukua na huyu mtu mwingine, obviously mwenye niko naye ata realize hata hiyo maybe hata communication itakataa, nini nini, everything juu obviously
Communication itapungua, itarudi chini. Mnakosana kila saa.
The way you gonna love someone also depends on you.
Mimi once nimemove My dear,
Yeah, if you want to love someone deeper vizuri, it's you.
Sasa nikuulize.
Azi, mama.
Msiekele feelings. Feelings can't take over you bana.
Hata kama ni your last bado imagine lazima heart ita shift, my dear.
Feelings can take over you if you are weak mentally.
If you are weak mentally, thank you.
If you are weak mentally.
Feelings can take over you if you are weak mentally.
Kama unajua kitu unafanya, bas.
Kama unajua ni huyu napenda na ni huyu nataka, you love them the way you want.
Hakuna, hakuna, imagine hakuna.
Sasa mbona ukikuacha unalia?
Sasa mbona utalia?
Unalia.
Why cry? Mbona mnalianga?
Unajifanya hapa na wewe unalia.
But okay, me, there's one thing I'll say, by the way. If you know you are not mentally stable to accommodate more than one person, don't try it.
That's why I say
Kama mimi, I just can't try it. Juu kwanza mimi ndashikwa day one.
No, try, that's the best thing.
Juu kwanza unajua mimi kwanza naonanga like
Depends the person you are.
Try to be in both sides and know the feelings in this side, the feelings in the other side.
No way.
So that when you
Utajuaje umekuwa exposed to this?
No way, guys.
Lazima ujaribu kila kitu hii dunia.
Do you know hii pium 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 pium?
Na mko machita wengi hapa. Kama nyinyi ni mafisi.
That is not cheating.
No.
You call loving another person the better person.
Sasa basi ubaki na ule better person, sasa tuende kwa better.
Shift uende kwa better.
Huyu pia ni better tu kwa side yake. Kila mtu astick kwa line yake.
Aje.
You are better on your side, this one is better on the other side. Mimi niko tu hapa katikati.
Sasa ni kupyumpyum hapo, upyumpyum huku.
No, the better side. Huyu akikuja side yake.
Haki mtu wako asione hii podcast.
Hata kuna macouples wana cheat on both sides.
Tunahurumia huyo kijana mahali.
Tunahurumia huyo kijana mahali yako.
Anaumia.
Mahali alipo, all I can tell him is take heart.
But okay, okay, set mtu asema tunaenda church twice, but I think hii kupyum pyum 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 wanasemanga in the spiritual realm utakuwa umeoleka kwa watu wengi.
Kuna spirituality ni mentality na love, by the way.
Hapana, imagine. But mi naona like ni nini, ni bonding aki.
Hakuna bond hapo. Ingekuwa bond siku hizi watu wangekuwa na ma exes wao.
Unabeba tu
Watu wangekuwa wamemove on.
Unataka kuniambia sasa umesema unaweza communicate na ex wako bado?
Eh, we talk. Kwani Love iliisha, friendship bado iko.
Sasa hiyo ni nini? Sasa nini mwakipa pamoja?
Friendship.
Na hiyo friendship ni nini?
See, I know you. I used to know you. You used to be the one.
What is that?
My one and only.
What is that?
Sasa huyo rafiki yako, huyo
Sio ni bond obvious at the end of the day.
Okay, let me tell you the reason as to why me I still talk to my ex. Okay, me, my love, for me to fall in love, I have to be your friend first.
Ah, yeah.
Okay? Yeah, I fall in love with my friend.
Makosa inafanyika.
Na hivyo ndo unasikia tu, can we meet up?
I fall in love with my friend.
We try for all time sex.
Meaning hiyo ni bond, kuna bond fulani mlimake, so kuna venye hata
See, I don't
Haiwezi, hamwezi
mkiachana hamwezi achana.
Hapana.
That's why sasa mna revolve around friendship for nothing.
See, no bond. We are
Sasa ni nini imewakeep pamoja, friendship?
We are friends.
Ndio nawaambia
We have to do stuff together.
There is
Ni michuano imewaweka tu pamoja.
hii kitu ina rely on choice.
No.
Choice. Ina rely on choice.
You chose him.
If you are strong enough, unajua, if unajua hauko weak mentally, You can go with that casual thing.
Unajua kukosa kuongea na ex yako pia
Sasa wewe ndo sana kitu inafanyikanga unasema ati mimi ni mwanaume.
Eh?
Wewe atukosa kuongea na Kiswahili nafanya aje?
ina depend na venye mliachana.
Si hata mwanaume, hata ladies wanafanyanga hivyo.
Yeah, some of us we talk, we break up,
Me, once you are my ex, you are my ex, bwana.
Inadepend na wewe pia vile uko.
we talk, we tunaambiana Anthony penye tumefika, this love is not making sense.
Wewe kama uliachana.
Let's break up. Like we talk, we agree on this.
Why? Why should I talk to my
See, no,
Inadepend na
ex?
that is my tunaongea, we break
vile wewe pia uko. For example, unaniambia mimi nikuwe friends na mimi
Why?
up, like tunaongea, tuna
sitaki.
Why should I?
agree on a break up.
Hatutaki.
Yeah, for example, sasa unaniambia mimi nikuwe friends na wewe na mimi sitaki kuwa friends.
Hapana. Yetu si ya kublokiana.
Mi nasemanga
Sasa
Just cut me off
yani
unakataa, inaisha hivyo.
totally.
from your bed to friendship.
Ninakwambia ni choice. Kama hutaki kae.
Aizi. We can't be friends.
Remember this is the
If you're not okay with the
Mimi
person.
friendship, you can still
Yeah,
The word choice.
ulikuwa unafanya naye everything.
yeah, remember this is the person ulimuona naked. So,
Haya, hiyo maoni yenu.
Alafu tukue friends.
what's wrong with that? That was that time.
Unaona hiyo maoni yenu sasa.
Ndio nakwambia
That was that time. Mbona why do you
Yeah.
sasa, ndio nakwambia hizo vitu ndio inafanya mrudiane.
carry the past? Maisha lazima iendelee.
Inafanya like mwanze kuongea tena cause hizo memories.
Ai, sasa ni bond iliweka pamoja at the end of
Mbona ulete
Ulimuona naked
the day.
memories?
hadi
No,
Sasa hapo ni
mnanyoleana.
hizo zilifanyika kitambo.
bond.
Simkati tu.
Right here we are friends. Achana na hizo zilifanyika tukiwa in a
Katini tu.
Hakuna, lakini mwache kubeba ndogo sasa.
relationship. Zimeisha. Right now we are friends.
Simkati hiyo kitu.
I have my person.
So Vaya alikuwa anatuambia ati yeye ikifika kwa no strings attached ni strictly no strings attached.
No,
Manu pia hapa anasema strictly no strings attached.
it can work better.
Yeah.
So I don't know Zuriel, no. Unasema nini by the way? As we wind up.
Hapo hivyo hata mimi hata sina maoni. Venye tu hao wamesema.
Yani imekushinda. Lakini
Lakini unajua wanadanganya hata hivyo. Lakini sasa waseme tu
Wasema tu ukweli.
waseme tu kweli.
kweli.
Hakuna, you, that's the truth.
Background.
Hakuna venye utasema ati no strings attached. Eventually uta fall in love tu.
Uja experience kitu kama hiyo?
With time. Hakuna kitu kama hiyo. Acha kudanganya.
Tell them, Baba, tell them. That's the best experience ever. Try and experience everything before you get married, okay?
Unajua ni venye hatuwezi kubali tu ati juu ni ya podcast, lakini tukisema tu kweli kwa reality hiyo kitu ni
Sawa.
Then nimeelewa basi.
impossible.
But ukweli ni, okay,
Aya, nani Linda, what do you have to say?
Oh, hadi ukisema no strings attached, hizo feelings bado zitakaa tu.
Zita automatically kwanza zinakujanga hata bila wewe kuexpect.
Hamwezi control feelings.
Unaweza
Anto,
you can.
if you're strong enough.
Kama umependa ushapenda.
If you're strong, if you believe you're a man, you can.
You cannot control feelings.
yani you
Mimi nilikuwa nishasema ina depend the person you are.
Na umeruka.
Wow.
Si unajua sasa ina depend.
Umeruka.
At it does what?
It depends the person you are.
Wow, that is person you are.
Depends on the person.
Si ndio unajua inaweza kuwa maybe wewe una acknowledge your feelings no attach, si ndio? But mimi sitaki hiyo. Mimi na mimi nataka kuwa na wewe, unaona?
Unless mnijibu basi hivi. Unless mnijibu hivi.
Eh?
Unless unijibu hivi. What if wewe ni ule mtu mwenye uko na more than one partner, like kitu kaa hiyo.
Sasa hii ndio tunasema cheating.
There's no cheating.
Sasa hapo sasa.
Sasa, there's polygamy.
Hiyo ni kufanya nini?
There's polygamy, and you people should normalize also women having more than one husband.
Just enjoy one banana.
The way is possible for
Just enjoy one banana.
Mnaniumiza roho.
men, it's supposed to be possible for women.
This maneno ya kujump jump huku na huku.
Not jumping, I'm not jumping.
Pium pium pium.
Like a monkey. It's not good. Just stay with one banana.
Not one banana. That one banana can also get boring.
At one banana is boring.
But if no strings attached works for you, go with it.
Yeah.
But
Your happiness matters, by the way.
For
yeah, true.
After all, what makes you happy, Anto?
me actually,
If it doesn't work for you, achana nayo. If it works for me, I'll go for it.
Antona Vayo.
My happiness matters, yeah.
Antona Vayo. Yeah.
Okay.
Oh my God, Anto na Zulu wamejaa mbaya sana podcast.
Guys, like hii kitu imetumaliza hata nguvu.
Nyinyi waongo.
Because
Kirasi yao.
Watu ni waongo. Ati uko tutakuwa na bwana wangapi?
Okay, wango, by the way, unajua nyinyi sijui mbona, sijui ni Africa ama ni Kenya, mmenormalize polygamy, and polygamy ni man anafaa kuwa na wives wengi, si ndio?
Only for men.
For women, hey, hata mwenyewe hata ujue
Mbona isikuwe vice versa? Mbona isikuwe vice versa?
Hiyo inakubalika pia.
tunajidowngrade jamani.
Iko sawa.
Inakubali, ikikubalika, my dear, I'll be the
Inakubalika.
We next time usikae karibu na Vayo wewe.
example.
Bana kuharibu wewe.
Hiyo inakubalika.
One man down.
Simuharibu, ni ukweli mniambiaje.
Until saizi, hadi saizi nowadays kuna wanawake wenye wako na more than two men.
Sasa unasema huko kwenu ni possible. Huko kwenu ni possible.
Tushapoteza huyu.
One man down.
More than two men.
Na the men wanajuana, kwani hamjaiona?
Wanajuana. Wanajuana and the
Yeah?
Tushapoteza huyu.
relationship is working fine.
By the way, vizuri tena sana.
So I'll say one thing.
Working fine.
When you're out there, usikize maneno ya hapa, usipiumpyum tafadhali.
Oh, pium pium.
Just stay with one banana.
Vile Anto amesema,
You go with what makes you happy.
Keep it louder.
it depends on the person you are. Vaya amesema if you are mentally okay, usikuwe weak kama mimi. We pium pium. But when you get married, tafadhali, just eat that one banana because
And just there.
One banana, it's enough for
you chose it.
Hapana, go with what makes you happy.
you.
No way. You are married,
If your ex makes you
Yaani huwezi kula
Vayo.
happy, go
See you next time, same place, same time, same energy.
banana sasa na ushibe.
Mnione behind the camera.
Bye.